Ya kwamba kumtumikia Mungu kwa moyo wako. Kumtumikia Mungu kwa moyo wako. Na nataka nianze na kusema kwamba kuna faida za kumtumikia Mungu. Maana hauwezi ukamtumikia Mungu na baadaye kisha uende bila taji la kumtumikia Mungu. Jambo la kwanza ambalo nataka ama faida ya kwanza ni kwamba wakati unapomtumikia Mungu kwa moyo, utatembea kwa neema ya Mungu. Maana mtu yeyote ambaye ameweza kujitolea kwa moyo kumtumikia Mungu, na Mungu huwa anaachilia neema yake juu yake. Kwa nini Mungu anaachilia neema? Ni kwa sababu neema inakuja kukusaidia ama kukubeba kutoka mahali pa chini na kukufanya kukaa mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Nina watu nyumbani, nipungie mkono kama kuna watu. Amen. Neema ni nini? What is grace? Neema ni nini? Kwa sababu ya wale wanaoandika. Grace is the power of God or the divine power of God that enables us to do things that we cannot be able to do on our own. Neema ni nguvu za Mungu za kiungu zinazotuwezesha kufanya mambo yale ambayo hatuwezi kwa nguvu zetu. So wakati wowote unapomtumikia Mungu kwa moyo, Mungu anaachilia neema ya kiungu juu ya maisha yako kukusaidia kuyafanya mambo yale ambayo huwezi kwa nguvu zako. Namba 2, neema ni nini? Jambo la pili, neema ni mkono wa Mungu unaokusukuma kuingia katika hatima yako. Mahali tumefika kama kanisa ni kwa neema ya Mungu. Mojawapo ya vitu ambavyo nataka uweze kuelewa, neema ya kanisa hii, neema ya kanisa ambalo ni jirani yetu si sawa. Am I really talking to the right people? Si sawa. Why am I saying so? Ni kwa sababu neema ya hapa na neema ya nyumba nyingine haziwezi zikafanana, isipokuwa the source of that grace is one. Maana kila neema inayokuja katika maisha ya mtu na inapokuja katika huduma wa mtu inakuja na kitu ambacho ninaita divine enablement. Ule uweza wa kiungu wa kukusaidia kufanya makusudio ya Mungu mahali Mungu amekuweka. Bwana asifiwe sana. So the problem ambayo watu wengi wamekuwa nayo ni moja. They want to compare themselves. Wanataka kujilinganisha na watu wengine. Ninataka nikwambie neema ya hapa ni ya hapa. Na kwa sababu Mungu ameachilia neema yake juu ya maisha yetu, nimekuja kutangaza leo hii neema ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yetu inaenda kutupeleka viwango vingine. Inatupeleka viwango vingine. Geukia jirani yako, mwambie, mpatie high five, mwambie neema ya Mungu inatupeleka viwango vingine. Ageukia tena mwingine, mwambie neema ya Mungu inatupeleka viwango vingine. Bwana asifiwe sana. Neema ya Mungu. Nataka uone, I want to demonstrate something so that you can understand what I'm talking about.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ili ya kwamba unaweza elewa kila Ambacho ninachoelewa. Maana ukishaelewa wakati unapomtumikia Mungu, neema ile ambayo umeibeba hautawahi jilinganisha na mtu. Utafanya kazi kwa neema ile ambayo umepewa. Utatembea kwa neema ambayo umepewa. Utafanya vitu kwa neema ambayo umepewa. Hautataka kujilinganisha na mtu mwingine ama na neema ya watu wengine, kwa sababu umeelewa ile neema ambayo umefanya nini, umeibeba. Baba, naomba simama kidogo. Kuna kitu nataka kila mmoja wetu aweze kuona hapa. Asante, simama hapa. Baba, naomba wacha nitumie my bishop. Bishop, please come. Kila ambacho ninataka kila mmoja wetu aweze kuelewa, simama hapa. Neema baba huyu ako nayo si neema sawa na ile baba huyu ako nayo. Nataka usikize vizuri, maana neema yenye bishop amebeba na neema ambayo overseer amebeba ndiyo source ni moja. Mungu ndiye anayepeana hiyo neema. Unanipata vizuri? So overseer akitembea kwa neema ambayo Mungu amempatia, hiyo neema itamfanyia kazi. Lakini akitaka atembee kwa neema ya huyu, atang'ang'ana katika maisha, kwa sababu neema ya huyu ni neema tofauti. Atafanya vitu tofauti, anafanya vitu ambavyo amesikia Mungu akimwongoza. Sasa huyu akitaka afanye vile ambavyo huyu anavyofanya, hatafaulu. Tunapatana? Na unataka uone kitu. Baba, naomba utoe koti lako. Naomba na wewe utoe koti lako. Usichukue. Usichukue. Baba, chukua koti hili, mpe huyu avae. Mpe avae. Na wewe vaa hili koti. Unaona huyu anang'ang'ana kulivaa hili koti. Si ni kweli jamani? Kwa sababu halitoshei. He cannot fit in it. Na huyu amevaa hili koti lakini ni kubwa kumliko. Nataka uone kile ambacho ninachosema. Kile ninachosema, tembea kwa neema yako, wacha kuiga neema ya watu wengine. Thank you, thank you, thank you. Tembea kwa neema yako. Tembea kwa neema yako. Asanteni, naomba mkae. Tuwapigie makofi mazuri. Tembea kwa neema yako. Wacha kujifundisha vitu vya nyumba ingine. Nazungumza na mtu mahali hapa. Ndio maana unasikia nikisema kwamba neema ni nguvu za Mungu zinazomwezesha mtu kufanya mambo yale ambayo hawezi kwa nguvu zake. That is what I talk about grace. Na wakati umeweza kuembrace, umekubali hiyo neema, uanze kutembea kwenye hiyo neema, hiyo neema inaanza kufanya kazi kwa maisha yako, hautawahi ng'ang'ana kwenye hiyo neema. Now listen to me. Neema inatembea pamoja na kibali. Neema ya Mungu inatembea pamoja na kibali. Kibali kinafanya kama ulikuwa umekataliwa, unaanza kukubalika. Kibali. Kibali kinaondoa kitu ambacho ninaita shame, aibu. When you have the favor of God, unapokuwa na kibali katika maisha yako, you become attractive. Unaanza kuvutia. Mimi sijakuja kufanya mambo mengi. Nimekuja kuachilia neema na kibali kwa huduma huu. Ninaachilia kibali kwa kanisa hili katika mji huu. Ombi la moyo wangu ni kwamba Bwana atabariki kanisa hili, Mungu atabariki washirika wa kanisa hili, Mungu atabariki huduma huu, ili ya kwamba watu watakuwa wanasema ya kwamba tunaona Mungu mahali pale. Nimekuja kuachilia neema ya kimitume mahali hapa, na ninatangaza leo hii mapepo yote ambayo yamepiga makanisa.
Lisiinuke, kanisa lisifanikiwe. Ninatangaza kwa neema ya Bwana na kwa neema ya kimitume ya kwamba roho za uchawi zinaanguka, nguvu za majini zinaanguka, maroho za kuzimu zinaanguka, kanisa linainuka. Kama unaamini sema yes. Kanisa linainuka, kanisa linainuka. Nataka uweze kuona. I want us to read our Bibles. Nataka tusome Biblia zetu. Sikiza mpendwa, neema ya Mungu ikiwa juu yako, hata kama watakupeleka katika nyumba ya Makiri, utaondoka. Ambia jirani yako utatoka. Mwambie hata kama watakupeleka kwa nyumba ya Makiri. Ambia jirani hata kama watakupeleka kwa nyumba ya Makiri, mwambie utatoka huko. Mwambie hata kama watakupeleka Lodebari. Mwambie mtu hata kama watakupeleka Lodebari, utatolewa huko Lodebari. Tingiza jirani yako, mwambie neema. Mwambie mwingine kibali. Mwambie kibali. Mwambie mtumikie Mungu kwa moyo. Second Samuel chapter number 9. Samueli wa pili. Nataka mtu atusomee kuanzia verse 1. Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, anasalia mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea wema kwa ajili ya Yonathani? Kwa ajili ya Yonathani. Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake aliitwa Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mstari wa 3. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha miguu. Nataka usikize vizuri kabisa, wacha tusonge mbele ndio tuweze kuendelea. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akamtuma watu wakamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Mstari wa 7. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitamkurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Nataka uone kitu mahali tumesoma. Daudi alikuwa na uhusiano na Yonathani mwana wa Sauli. Wakati Sauli alipokuwa anatafuta kumuua Daudi, mwana wa Sauli kwa jina Yonathani akaamua kumficha Daudi. Anamficha Daudi. Now, wakati ikafika whereby vita vikatokea, na wakati vita vilivyotokea, Ya Sauli watu wote wakaweza kufa, lakini kulikuwa na mjakazi katika nyumba ya Sauli kwa jina Siba, akaangalia Mefiboseth na akaamua kubeba Mefiboseth kwa mgongo, na Biblia inasema kwamba akiwa anakimbia na Mefiboseth mwana wa Yonathani, Biblia inasema kwamba akaanguka chini na akavunjika miguu na akafanyika kwa kiwete. Sasa Daudi, baada ya muda, Daudi anakuja katika nyumba ya Sauli na anauliza, je, kuna yeyote ambaye amesalia katika nyumba ya Sauli, katika nyumba ya Yonathani, ili ya kwamba nimtendee mema kwa ajili ya Yonathani? Biblia inasema kwamba watu wakamwambia ya kwamba kuna msichana katika nyumba ya Sauli anaweza akaeleza. Nataka uone mpendwa, watu vile watu wanavyokuona si vile Mungu anavyokuona. Haukunisikia? Nitarudia. Vile mimi ama rafiki yako anavyokuona is not the way God sees you. Si vile ambavyo watu wanavyokuona. David ana haja na mtu, hana haja na shida. Is no longer, he doesn't need any problem, but he needs a person. Anahitaji mtu. Thank you, my brother. Tuliza tu hiyo kinanda. So David anauliza kuna mtu yeyote ambaye amesalia? Wakati Siba anapokuja mbele ya Daudi, mfalme Daudi, Daudi anamuuliza kuna yeyote ambaye amesalia? Siba akamwambia Daudi, amesalia mmoja, hakuna mwingine, lakini ni kiwete. Unaona, badala ya kumwambia David ya kwamba Yonathani anaye mwana kwa jina Mefiboseth, yeye ndiye ambaye amesalia, anaanza kutangulia shida ya Mefiboseth, but David ana haja na mtu. Unaona hiyo kitu? Kuna kitu nataka ujue. When the favor of God is on you, when the grace of God is upon you, there is nothing will hinder you to reach your destination. Wakati neema ya Mungu iko juu yako na wakati kibali cha Mungu kiko juu yako, hakuna yule atakayekuzuia wewe kufika mahali Mungu anataka ufike. Utafika kwa sababu neema ya Mungu iko juu yako na kibali cha Mungu kiko juu yako. Nimekuja nitangazie mtu kwa nyumba hii siku ya leo, hata kama watu wamekukataa, Mungu anakupokea vile ulivyo. Hata kama watu wanaongea maneno kinyume chako, nataka ujue ya kwamba una neema, una kibali cha Mungu, na kwa sababu una kibali unaenda kufika mahali Mungu anataka ufike katika maisha. Bwana asifiwe. Pastor, neema yenye Mungu ameachilia kwa hii kanisa ni kubwa. In fact, wacha nikwambie, mahali tuko saa hii hata haitatosha kanisa la Sunday school. The real church is on the way coming. Mahali tuko ni mahali kwa watoto wa Sunday school. Kanisa liko njiani linakuja. Na ndio maana kuna vitu tunaenda kuhamishahamisha kwanza haraka haraka because the church is coming. Kuna kanisa linakuja. Bwana asifiwe sana. The church is on the way coming. Mimi niko tayari kuona kanisa ambalo litabeba watu zaidi ya 10,000 kwa hii kijiji. And I believe, naamini itatendeka. Naamini.
Yes.
In fact, this place is very potential. I see a lot of potential in this place. I see potential. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liko njiani linakuja. We are going to build the church. Tutajenga kanisa. Why? Kwa sababu kuna neema. Siba, kuna yeyote ambaye amebaki? Siba anasema Yonathani anaye mwana lakini ni kiwete.
La pili anasema ako Lodebari. Lodebar means what? A dry place. Nothing good can come out of it. There is no good thing. Hakuna kitu kizuri huko. Nyumba ya Makiri ilikuwa ni nyumba ya uchawi. Hapo ndo walibeba wakaenda wakaweka Mefiboseth.
Kwa nini? Ili akikufa kufie huko.
Wamempeleka Lodebari mahali ambapo amekauka, ili ya kwamba asiwe na raha, asiwahi endelea, asiwahi fanikiwa, maisha yake yakuwe maisha ya kukaukiwa. Nimekuja kuambia mtu mahali hapa, hautakaukiwa maishani mwako. Mchungaji yeyote ambaye ako kwa nyumba hii, ninaachilia neema ya Bwana juu ya maisha yako na neema ya Bwana juu ya kanisa lako. Kanisa lako halitakaukiwa, kanisa lako linaenda kuwa na neema ya Mungu.
But David akasema, akatuma watu wamwite, ambia mtu, ambia mtu, mimi natoka leo.
Natoka, natoka, natoka. Hata kama waliokota udongo wa miguu yangu, hata kama walipeleka matope yangu kwa uchawi, ninatoka. Hata kama walichukua makaratasi wakapeleka kwa nyumba ya wachawi, tunatoka. Hata kama wamesema tutaendelea, tunatoka. Ambia jirani yako, ninatoka, ninatoka. Ambia wengine, ninatoka. Mahali nimewekwa, ninatoka.
Unatoka. Nani aliyesema sitasoma? Utasoma, utaenda mbali. Unaweza kuwa maybe ulifika darasa la 8 kama mimi, lakini nataka nikwambie masomo yale ambayo ungesoma watoto wako watasoma.
Watasoma. Nimekuja kutoa mtu Lodebari leo hii. Praise the Lord. Na kutoa Lodebari, mahali umedharauliwa, mahali umewekwa, mahali watu wanaona kuna kitu kizuri kinaweza kikatoka. Nimekuja leo hii kukutoa mahali hapo na ninakuhamisha kwa jina la Yesu. Ingia katika baraka zako, ingia katika neema yako, ingia mahali pa ushindi wako, faulu katika maisha, endelea katika maisha, nunua mashamba, jenga manyumba makubwa, kaa ndani kwa jina la Yesu.
Hatutakaa Lodebari, tunatoka. Ndio maana tumeamua kumtumikia Mungu kwa moyo. Geukia jirani yako mwambie ninatoka.
Mwambie ninatoka. Tingiza mwingine, mwambie ninatoka. Natoka Lodebari. Tingiza yeye, mwambie ninatoka. Hebu geukia jirani, mwambie niangalie vizuri. Mwambie niangalie. Mwambie niangalie. Siko vile ambavyo nilikuwa. Ingawaje sikunywa chai na yenye iko na sukari, lakini ninatoka kwa umaskini. Ninatoka mahali pa shida. Ninatoka mahali nimedharauliwa. Natoka.
Wapendwa, Mungu akiamua kukuondoa anakuondoa. 1998 nilienda kwa dada moja nikamwambia nataka kukuoa ukuwe mke wangu wa maisha. Huyu alikuwa madam wa primary school, akaniambia mimi wewe haiwezekani. So nikamuuliza dada, kwa nini huwezi olewa na mwanaume kama mimi? Akaniambia mambo matatu. Jambo la kwanza, siwezi nikaolewa na mwanaume maskini kama wewe. Maana alijua kwetu, alikuwa amefika kwetu, alijua maisha yetu vile ilivyokuwa. Wacha watu wajue kwenu. Kama ni kukupenda, kupende vile ulivyo. Naongea na mtu hapa?
Naongea na vijana mahali hapa. Naongea na wadada mahali hapa.
Akasema siwezi olewa na mwanaume maskini kama wewe. Na ni kweli nilizaliwa katika jamii maskini. La pili akasema siwezi olewa na mwanaume mfupi kama wewe. Na ni kweli mimi si mrefu. Na jambo la tatu, I was very thin. I Was very small. Nilikuwa mwembamba sana, mwembamba. Jambo la tatu akasema siwezi olewa na mwanaume wa kichwa kubwa kama kichwa chako. Maana nilikuwa mwembamba lakini kichwa kilikuwa kikubwa. Ni Mungu tu ndiye anatengenezaga watu. Kichwa ni kweli Mungu aliweka kichwa. Alijua kwa nini aweke kichwa kama hii kwa mtu kama huyu. Akasema siwezi olewa na mwanaume wa kichwa kubwa kama wewe. Nikamwambia dada, ya tosha,
usiongeze. Na nikanyamaza.
Nikakaa baada ya muda kidogo hivi, nikaenda kwa dada mwingine nikamwambia naomba ukuwe mke wangu wa maisha. Hakunijibu lolote, alinyamaza na kaenda. So nikiwa niko kwa nyumba yangu, hayo maneno yakakuja kwa kichwa changu, yakanirudia. Ni kweli niko na kichwa kubwa. Unajua maneno hayapotei. Yule aliyesema anaweza sahau, lakini wewe uliyeambiwa huwezi sahau. So nikawa nimetoka kwa bafu, nikaamua kwenda kuangalia kwa kioo, nione kweli kichwa ni kikubwa.
Na nashukuru Mungu, nilipoangalia kwa kioo hivi, Roho wa Bwana kanena na moyo wangu, you are fearfully and wonderfully made. My mind changed. My life changed. Maisha yangu yakabadilika, mawazo yangu, kuwaza kwangu kukabadilika. Nikaanza kujua I'm fearfully and wonderfully made. I am not what people say I am. I am what God says I am. My mind changed.
Nashukuru Mungu, huyo dada she's still alive. Ameona Mungu akinibariki, ameona nikipanda ndege, ameona nikitembea kwa mataifa kwa neema ya Mungu.
Na ndio maana nataka nikwambie, Mungu akikuja kukubariki, ndugu yangu, atakubariki. Katika taifa la Kenya hakuna mahali sijafika nikihubiri kwa neema ya Bishop Isaac Waweru. In fact, mikutano ya Bishop, mimi ndio huwa nahubiri mikutano mingi ya Bishop Isaac. Kwa neema ya Mungu.
Amenituma natangulia, yeye anakuja baadaye, ama yeye anaenda ananituma, naenda namaliza mikutano mingi
by the grace of God. Praise the Lord.
Na nataka uone haikunizuia kuoa. In fact, my last born anachukulia medical engineer.
Hallelujah.
Ako Kisii.
My last born daughter.
Mimi ni mzee, niko na wajukuu kwa neema ya Mungu. Na sizeeki saa hii. Nimeambia Mungu nataka nihubiri Injili.
Yes.
Na nikaambia Mungu masomo yale yote ambayo ningesoma watoto wangu watasoma. That's why
nimelete neema, divine grace, neema ya kiungu, na ninaachilia hiyo neema juu yako wewe ambao umedharauliwa. Wacha Mungu afanye jambo maishani mwako, wale ambao wamekudharau waone ukiinuka, waone ukifanikiwa, waone ukiendelea, waone maisha yako yakibadilika. Na ninakunenea leo hii, hautakufa mapema, hautakufa mapema, unaenda kuishi hata kama majina yako yamepelekwa kwa wachawi. Ninakutangazia leo, hautakufa, unaenda kuishi, unaenda kuishi. Na ninakutabiria leo kwa jina la Yesu, wewe unaenda kuishi, unaenda kufanikiwa. Ninatangaza leo hii kila aina ya magonjwa ambayo yamekaa katika maisha yako na ikauke sasa katika jina la Yesu. Biblia inasema na Bwana katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 7 verses number 15, Biblia inasema na Bwana Mungu Tuyajuayo juu ya maisha yetu, lakini atayaweka juu ya wale wanaotuchukia.
Haleluya.
Kuna mtu amefungua hapo Deuteronomy 7 verse 15. Nataka mtu asome hapo. Ninatangaza leo, kama wewe ni mgonjwa unapona. Nasema wewe unapona leo. Nasema unapona kwa jina la Yesu. Deuteronomy 7 verse 15.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 7:15 linasema hivi: Mwenyezi Mungu atawaondoleeni magonjwa yote na hamtapatwa na magonjwa.
Soma tu polepole. Mwenyezi Mungu atafanya nini?
Mwenyezi Mungu atawaondoleeni magonjwa yote.
Toshea hapo kwanza. Amesema moja. Amesema magonjwa. Amesema magonjwa. Ambia jirani yako yote yanaondoka, magonjwa yote inatoka juu yako. Mwambie inaenda kwa jina la Yesu. Mwambie inaenda kwa jina la Yesu. Mwambie mwingine magonjwa inaenda kwa jina la Yesu. Inaenda kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Endelea. Wala
Na hamtapatwa na magonjwa yoyote ya kutisha.
Hamtapatwa na magonjwa yeyote ya kutisha. Hamtapatwa. Ambia jirani yako hautapatwa. Mwambie kansa inakufa. Anza kutaja yale magonjwa unajua ni mbaya, anza kuitaja. Pressure inakufa. Kidney problems inaenda katika jina la Yesu Kristo. Tamka yote inaenda, inaenda. Mwambie mwingine inaenda kwa jina la Yesu. Aya, malizia.
Kama yaliyowapata huko Misri. Lakini atawapa maadui wenu magonjwa hayo.
Atawapa kina nani?
Maadui zetu.
Geukia jirani.
Geukia jirani mwambie kwa rafiki yangu kuanzia leo. Mwambie usinichukie kuanzia leo. Hebu mwambie kuanzia leo kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yangu. Mwambie Mungu amechukua usukani. Mungu amechukua. Mungu amechukua. Amechukua. Pastor, hebu soma hii yako. Hebu soma hii yako. Hebu soma hii yako.
Biblia inasema katika mstari wa 15, na Bwana ataiondoa ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya
Mabaya uyajuayo
uyajuayo ya Misri, lakini ataiweka juu ya wote wakuchukiao.
Wote wakuchukiao. Kuna yeyote amekuchukia? Shauri yake, fanya shauri yake. Shauri yake. Mwambie mwingine shauri yake. Simama kwa miguu yako, enda kwa watu watano na mwambie shauri yao, shauri yao, shauri yao, shauri yao, shauri yao, shauri yao. Shauri yao, shauri yao. Praise the name of the Lord. Ambia mtu mambo yanabadilika. Mwambie mambo yamebadilika. Mwambie mwingine mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Na vigelegele na shangwe. Mambo yamebadilika. Praise the name of the Lord. Wangapi wanaamini mambo yamebadilika? Mambo yamebadilika. Mama amesema ataondoa magonjwa yote, wala hatatia juu yetu maradhi yoyote mabaya tuyajuayo, lakini atayaweka juu ya wote wanaokuchukia.
So ukichukia mtu kama mimi, wewe uko na shida.
Praise the Lord.
Ukichukia bishop, ukichukia shauri yako. Niseme kitu.
Niseme kitu.
Mara mingi sometimes kanisani tunakuaga unapata kanisani mtu anasema, unaona hata yule dada akichukua microphone akianza kulead praise, hata huwa sibarikiwangi. Sisemi hapa, haikuagi hapa, hapa ni watu tu ni mzuri. Hata huwa ni bambi. Yeah, hakubambi, lakini kuna yule mwenye anabambwa na yeye. Hata huwa sibarikiwe, lakini wewe usipobarikiwa kuna mwenye
Anabarikiwa.
Hata ukiona venye anavaa, hata havai vizuri. Kama unajua havai vizuri, si umnunulie nguo avae vizuri. Haki namchukia. Sasa unasema unachukia yeye.
Kuanzia leo mambo yamebadilika. Ambie jirani mambo yamebadilika. Amwambie mwingine mambo yamebadilika. Mwambie usinione vile uliniona jana, maana siko vile nilikuwa jana. Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Historia imebadilika. Praise the Lord. Mambo yamebadilika. Praise the Lord. Mambo yamebadilika. Ndio maana David na akaambia Siba ako wapi? Na Siba akasema ako Makiri, kwa nyumba ya Makiri, ako kule Lodebar. Akatuma watu wamwite Mefiboshethi. Na Mefiboshethi wakati anapokuja mbele ya Daudi, Biblia inasema kwamba akaanguka kifudifudi mbele zake. Daudi akamuuliza, wewe ndiwe Mefiboshethi? Akasema ndio. Akaitikia. Na David akamwambia, kuanzia leo ewe Mefiboshethi, utakaa pamoja nami katika meza ya ufalme, na siku zako zote utakula katika meza ya ufalme. Historia ya Mefiboshethi inabadilishwa. Ameondolewa Lodebar, ametolewa kwa nyumba ya Makiri, amekuja kukaa pamoja na mfalme kwa kiti cha mfalme
maishani mwako.
Amen.
Nataka uone wakati David alipokaa kwa meza ya mfalme, miguu yake ilionekana. Mefiboshethi wakati alikaa kwa meza pamoja na mfalme, miguu ilionekana? Haikuonekana. Kichwa ndio kilionekana. Kuanzia leo hii udhaifu wako hautaonekana tena, hautaonekana. Mwambie jirani yako, nimevaa sura ingine. Sura ingine. Nimekaa kwa meza ya mfalme. Bwana asifiwe sana.
Na akamwambia jambo lingine, mashamba yote yaliyokuwa ya baba yako nitakurejeshea wewe. Ninatangaza leo, chochote shetani alitoa kwa maisha yako kinarudi kwa jina la Yesu. Baraka zako zinarudi, kufaulu kwako kunarudi. Umeishi maisha ya kung'ang'ana, ninatangaza leo hii hautang'ang'ana tena, hautang'ang'ana tena, maana maisha yako yanabadilika.
Nilisikia ndugu yangu akisoma pale Lamentation chapter number 5, mahali ambapo Biblia inasema kwamba kuanzia verse 1. Hebu soma pale my brother, Lamentation chapter number 5. Nasema nyumba zetu zimechukuliwa, urithi wetu umechukuliwa. Anzia verse 1.
Soma Maombolezo mlango wa 5 mstari wa kwanza. Soma kwa uwezo wa Bwana. Linasema, ukumbuke e Mwenyezi Mungu
Yaliyotupata,
mambo yaliyotupata, utuangalie uone jinsi tulivyoaibishwa. Nchi yetu imekabidhiwa wageni, nyumba zetu watu wengine.
In fact, another version inasema urithi wetu umechukuliwa. Na tutabiria leo hii
Urithi wako hautachukuliwa. Nasema urithi wako hautachukuliwa. Nasema urithi wako hautachukuliwa. Baraka zako hazitachukuliwa. Hebu soma hapo.
Nasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni,
Verse 2. Kwa mali ya wageni,
na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Nyumba zetu kwa mali ya makafiri. Leo hii nimekuja kukunenea kwa jina la Yesu. Baraka zako hazitachukuliwa tena. Mashamba yako haitachukuliwa tena. Hautanyang'anywa urithi tena. Hautanyang'anywa baraka zako tena. Ninatangaza kwa jina la Yesu, mashamba yako inarudi, baraka zako zinarudi, nyumba zako zinarudi kwa jina la Yesu Kristo.
Na hivyo ndio David anaambia Mephibosheth, maana urithi wa Mephibosheth ulikuwa umechukuliwa. That's why alikuwa ametolewa kwa haki yake. Tunaona Sara anapeana urithi wake kwa mikono ya maid. Genesis 16. Hebu soma kuanzia verse 1.
Mwanzo 16 kuanzia penyewe. Soma kwa jina la Yesu. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana,
Hakumzalia mwana. Endelea.
naye alikuwa na mjakazi Misri, jina lake Hajiri.
Hajiri.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nipate uzao kwa yeye.
Labda nipate uzao Umwingie mjakazi wangu, labda kupitia kwake
kwa yeye. nitapata uzao. Nataka uone ni nini ilifanyika. Hebu endelea hapo chini.
Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Kanaani Mkewe. Endelea chini kidogo.
Basi akamwingilia Hajiri,
Akamuingilia Hajiri,
naye akapata mimba.
Akapata mimba.
Naye alipo machoni pake
Alikuwa duni machoni pake. Nani anakuwa duni? Sara.
Sara anakuwa duni, na kile kinachofanyika kwa maisha ya Sara
ni kile ambacho mwenyewe alikaribisha.
Maana mwenyewe alipeana urithi wake. Anamwambia Abraham, Abraham ya kwamba mwingie Hajiri huyu mjakazi wangu, labda kupitia kwake
nitapata uzao. Nitapata uzao.
Na wakati Abraham anapolala na Hajiri, Biblia inasema kwamba
akashika mimba. Na wakati aliposhika mimba akaanza kumdharau Sara mke wa Ibrahimu. Akaanza kumdharau.
Ndio maana ukisoma kuendelea pale chini, wakati Sara ameona ya kwamba amedharauliwa na Hajiri, anakuja kwa Abraham, anamwambia maneno hayo.
Abraham akamwambia, wewe ndiwe uliyenipa, mfanye kila ambacho unachoona ni chema, which means you still have the authority over her life.
Although she's pregnant, but you are a covenant woman. Wewe ni mwanamke wa agano, Sarah, you can do
anything that you want to do over her.
Na Biblia inasema kwamba na Sara akamfukuza Hajiri kutoka kwa nyumba yake. Nimekuja kuambia leo hii, unaingia katika urithi wako. Unaingia katika urithi wako. Unaingia kwa mashamba yako. Unaingia kwa baraka zako. Ndio maana David anamwambia Mephibosheth, mashamba yaliyokuwa ya baba yako inakurudia leo. Bwana asifiwe sana. Inakurudia leo hii. Ninataka nimalize na kusema hivi, kila ambacho unafaa kuelewa, wakati neema ya Mungu Yako, hakuna yule atakaye kuzuia kutembea katika baraka za Mungu. Maana wakati unapomtumikia Mungu, Mungu ataachilia neema, neema pamoja na kibali. Na wakati neema ya Mungu iko juu ya maisha yako na neema ya Mungu imekuangukia, ndugu yangu, kila ambacho nataka ujue, utainuka, utasimama, utaimarika, utafanikiwa, utaendelea. Kwa nini? Kwa sababu the grace, neema imeachiliwa juu ya maisha yako. Ninaachilia neema juu ya maisha yako. Naachilia neema juu ya maisha yako. Naachilia neema juu ya huduma wako. Naachilia neema juu ya jamii yako. Natangaza leo hii, chochote kilichochukuliwa juu ya maisha yako kinarudi kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Neema inarudi, kibali kinarudi. Chochote Mungu ametaka na amekusudia kutenda kwa maisha yako, nataka nikwambie atatenda. Praise the Lord. Enda kwa watu watano, mwambie neema iko pamoja na wewe. Mwambie mtu unayo neema, mwambie una neema, mwambie una neema.